Tetesi za mfanyabiashara FRED VUNJABEI kuwahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto inawezekana kuwa zisiwe ngeni kabisa kwenye masikio yako, kwa kuwa zilipata nafasi kubwa sana huku mtandaoni kipindi ambapo zinazungumzwa, na haya yote yalikuwa ni mambo ya uvumi tu, ingawa wote wawili kwa maana ya Hamisa alishawahi kufanyiwa interview akakataa kwamba hajawahi kuwa na mahusiano na FRED VUNJABEI, na hata Fred pia alishawahi kuhojiwa na akakana kwamba Hamisa hajawahi kuwa mtu wake kabisa. Sasa kutokana na hiki ambacho kinaendelea huko Dubai kati ya Hamisa Mobetto na rapper RickRoss, wengi wamekuwa pia wakimtaja Fred kama ni miongoni mwa watu ambao pengine wanaumia na haya yanayotokea huko kwa sababu ya ule uvumi ambao ulikuwepo, na kukumbusha kwamba wote walikana kuwa hawajawahi kuwa kwenye mahusiano. Sasa ukitembelea sasa hivi kwenye page ya Instagram ya FRED VUNJABEI, ameweka video ya jamaa ambaye anakunywa tu bia, yani hataki stress yeye. Sitakuwekea hiyo video hapo, ukitaka kuiona ipo kwenye page yake huko Instagram. Alafu akaandika kwanza nchi yenyewe iliwahi kuwa jangwa, akaweka emoji ya kucheka, hashtag Friday, hashtag bia tamu. Sasa ukishuka kwenye comments hapa utaona watu wengi sana wamekuwa wakicheka na kuenjoy hiki ambacho amekiandika Fred, wakidhani kwamba pengine ni kama anaona ni kama anayapuuza hayo ambayo yanaendelea huko Dubai. Ndio maana anasema kwamba kwanza nchi yenyewe ilishawahi kuwa jangwa. So ni kujibu kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mtandaoni kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiona kama Fred amempoteza Hamisa na Hamisa sasa hivi yupo kwa rapper RickRoss. Nilikuwa napita hapa nimekutana na comment ya Alberto Msando, ameandika umerudi kutoka Dubai kaka, hashtag walioamka walikoamka tulilala juzi. Wopa ameandika piga bia bosi wangu, da nacheka leo mimi kama unione mimi ni mnafiki wako namba moja. Fred akamwambia chawa wangu mkuu. Gerson Msigo ameandika lokolo, bwana naona anaongea kilugha hapa cha Kikinga, unafahamu FRED VUNJABEI ni Mkinga, so anaongea kilugha hapa. DJ Omi Crazy ameandika maelekezo, chukua simu ya kaka. Fred VUNJABEI akacheka. Na wengine wengi sana wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments. Huyu ameandika ha, sizitaki mbichi hizi jamani, umepigwa na kitu kizito but pole bwana, machawa wako walimnyanyasa sana. Huyu mwingine anaitwa Makame Juma ameandika dunia mapito, kuna wakati mwingine unateseka hapa duniani hata kama ukiwa na hela. So anaona kama Fred anateseka, sawa. Travis ameandika tajiri kapigwa na kitu kizito. Huyu mwingine anaitwa Joe ameandika tutulie tu kaka, hamna namna, maana yake huko Dubai ni kama kumechafuka. Sema kweli, mbona kama nchi yenyewe ilishawahi kuwa jangwa, cha ajabu nini hapo? Sawa. Efizo ameandika hata matajiri kumbe wanateseka. Mwingine ameandika kutoa ni moyo bro, sio utajiri, anaitwa Show Khalid. Na watu wengine wengi sana ambao wanaendelea kuweka comments hapa. So far hii post yake imepata comments zaidi ya 1625. Sasa kingine ambacho kinaaminisha watu kuwa hiki ambacho amekiandika Fred ni kama kuzungumzia hayo yanayoendelea huko Dubai ni post ya rafiki yake David Sportswear. Huyu ni mfanyabiashara mwenzie pia. Alikuja kwenye page yake ya Instagram na kuposti picha ya kwake na Fred, alafu akaandika Rose anamchukuaje mtoto mkali wa Mkinga mchawi. Fred akaja kucheka hapa. Nimeona pia comment ya Aristotle amecheka. David Sportswear akamwambia vikao, naomba uchukue hatua, na wengine wengi sana hapa. So ni masiara ambayo Fred anayafanya huku mtandaoni akielewa kuwa watu wengi tayari wanaanza kutengeneza hiyo picha kwamba Fred labda anaumia kutokana na ule uvumi ambao ulikuwepo, na wengi wamekuwa wakiamini kuwa pengine walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, ingawa wote walikana kwenye interviews ambazo wamefanya kwamba hawajawahi kuwa na mahusiano kabisa ya kimapenzi. Anyway, ndio hivyo tena, Hamisa ana enjoy maisha na rapper RickRoss. Tumeona video nyingi sana ambazo zimesambaa huko mtandaoni, na RickRoss pia amesafiri kutoka Paris, Ufaransa, kuja Dubai ambako alikuwa na show pia, na ndio kipindi hicho ambacho amekitumia kukutana na Hamisa Mobetto. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.